Pata zile pesa kidogo kidogo, pia hizo kidogo kidogo zinafanyiwa tax kubwa sana.
Wanafunzi wa zamani wamehimizwa kurejea katika shule walizosomea ili kusaidia kuziimarisha, alisemwa na wanafunzi wa zamani wa shule ya upili ya Uhuru ambao walikusanyika kwenye sherehe ya kila mwaka ya kurejesha mkono kwenye shule yao. Baadhi ya wanafunzi hao wameitaka serikali kuchangamkia swala la ufadhili kwenye shule na kuhakikisha kwamba fedha zinazofaa kufikishwa shuleni zimetolewa mapema ili kusuluhisha tatizo la kucheleweshwa kwa ufadhili wa elimu.
Mentored very, very many young ones, and we've done this through the support, the in-house support. And some of those young ones are even in this event today, because after supporting them, they went to the university and some have graduated in very good categories.
The former students need to go back to their schools, and they need to form these alumni to ensure that they elevate their schools from their current positions to other positions, so to another good position, and to ensure that the students who are there emulate what they have done and also elevate them from their current position to another position, and especially motivating them and mentoring them to be the future leaders of our country.
We came together with very clear objectives, and the main objective was mentorship. We found that our young are going wayward sometimes, and we needed to be there to be standing behind them and to guide them on how to grow. And I think, as the president has confirmed, we have been able to do that.
I'd like to implore other Gen Z alumni that you don't have to first be so successful so that you can give back to the society. The core objective of the Alumni Association, for example, the Nyahururu High School Alumni Association, was and is mentorship. Personally, it has been so impactful in terms of mentorship in terms of my career.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumapili ya leo. Nikushukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi sasa. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Merisha Witi. Usiku mwema.